Kristo, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, ni kwa sababu ni zako e Bwana. Mfalme, tunapoangalia uwezo wako, tunapoangalia jinsi ulivyo mwaminifu, tunapoangalia jinsi utendao mambo makubwa, tunapoangalia jinsi Bwana wewe mfalme unapoahidi mwanadamu kitu huwa unaitenda, huwa unaitimiza kwa uwepo wako, tena kwa mamlaka yako, tena kwa ukuu wako. Baba, tunakuinua, tunakupa sifa, tunakupa shukurani, tunakuinua wewe Baba, uwezao na mwanadamu, kwa neema na kwa upendo, hasa kwa rehema zako mingi. Baba, karibu utupe ufunuo wa hii neno kwa ajili ya utukufu wako. Utakaposikiza neno hili, akiwa mbali akiwa karibu, ikamsaidia yeye na familia yake na maisha yake na generation kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Kitabu ambao ni cha Hebrews, Waibrania mlango wa 6 mstari wake ni verse number 13 mpaka 15.
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Asante. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa Mungu anapoahidi mwanadamu kitu. Maandiko inasema vizuri kwamba Mungu alipo hapa kiapo za kubariki Ibrahimu, ama alipozungumza vile ataweza kuinua Ibrahimu, maandiko inasema vizuri, kwa sababu yeye Mungu huwa yeye anahapa kwa yeye ambapo aliye anahapa kwa nafsi yake mwenyewe, sababu yeye mwenyewe ana mwingine mkubwa kuliko yeye. Akaambia Ibrahimu, hakika yangu nitakubariki, hakika yangu nitakuinua, hakika yangu nitakushidishia, na hakika yangu nitakupea. Maandiko inasema vizuri, baada ya Mungu kuapa kwamba atainua Ibrahimu, na Ibrahimu akangoja kwa subira. Subira ni kuambiwa, kugojea kwa uvumilivu. Akagojea kwa uvumilivu na akapata kuvumilia. Alipokea kile Mungu aliyekuwa amemwahidi. Lakini kumbuka na kwamba kati Ibrahimu ameahidiwa hii jambo, kuna watu wanamwambia wewe wacha kufuata hii jambo, wewe umekawia sana, wewe umekuwa mzee sana, wewe huwezi pata mtoto, wewe ni kama umechanganyikiwa, wewe ni kama unapoteza muda, wewe ni kama unapoteza miaka, wewe ni kama unapoteza afya. Ni kama mtu ambao anayeambiwa na mtu na Mungu kitu na anakuwa anatoka mbali. Unaenda kanisani Nairobi, lakini huwa labda unatoka huwa Thika. Unaenda kanisa Nairobi, huwa labda unatoka mahali kama Kajiado. Unaenda kanisa Nairobi, huwa labda umetoka mahali panaitwa Kangema. Unaenda kanisa Mwiki, na unatoka labda mahali panaitwa either Githurai, ama unatoka labda Kayole, ama unatoka labda Zimmerman, ama unatoka mahali panaitwa Kamulu ama Joska. Basi sasa watu wanakuwa wanaona wewe unapoteza sana. Hiyo ni macho ya wanadamu. Na vile wanaona kwamba umepoteza sana, hivyo ndivyo Ibrahimu anaonekana wewe unapoteza time. Wewe umezeekea kanisani. Wewe umekaa hapo, haufikirii. Mpaka watu wa familia wanaanza kusema haufikiriagi. Mpaka mama yako mwenye aliyekubeba miezi 9 anaanza kusema wewe unaonekana uelewi. Ibrahimu alikuwa amezeeka kiasi hiyo. Lakini maandiko inasema kwamba akangoja kwa ile subira. Nimekwambia subira, na njia nyingine ni kusema kwa kugoja kwa uvumilivu. Alipogoja kwa subira na uvumilivu, maana kwamba sasa Mungu ni mwaminifu kwa yale mambo aliyekuwa ameahidi Ibrahimu, akaitimiza yote na akapata kile kitu yote aliyekuwa ameahidiwa, aliipokea. Nataka nikuambie kitu moja, wewe mshirika, kile kitu kinatuma wewe ukose kupokea kile kitu ambao Mungu amekuahidi ni kwa sababu ya kukubali kutolewa barabara ili ambapo Mungu amekwambia nitakubariki, baada ukae kwa neno hilo nitakubariki. Watu wanakuja wanakuweka doubt, wanakuweka shaka, Wanakuweka kutokuamini. Vile wanakuweka kutokuamini, wewe unaanza kutoka kwa ile barabara ya Mungu, unaanza kufuata wanadamu. Unasahau hawa ninafuata hawana uzima wangu. Hawa ninafuata hawana uhai wangu. Hawa ninafuata waweza wezwa, lakini mwenye aliniambia hawezi wezwa. Huyo mama yako anayekutoa katika wema wa Mungu, yeye haweza wezwa, lakini Kristo Yesu hawezi wezwa. Huyo brother yako anakutoa katika wema wa Kristo, unamsikiza kuliko Mungu, haweza wezwa, lakini Kristo Yesu hawezi wezwa. Huyo mume wako unayemsikiza kuliko Yesu anaweza wezwa, lakini Kristo Yesu hawezi wezwa, sababu yeye ni yote ndani ya yote. Mtu anaitwa Ibrahimu lazima alipata ufahamu wa kuelewa mwenye aliniambia hawezi wezwa, ndio maana hakukubali kusikiza hao wengine. Unakuta dada ameongezwa na Mungu, we simama hapa, wewe nyenyekea hapa, badala afuate sauti ya Mungu, anatii sauti ya wanadamu kuliko sauti ya Mungu. Mababa zetu wa imani wakina Ibrahimu, wakina Ayubu, ukiangalia Ayubu ile msimamo alisimama nayo, hawakuwa na tingizo na wanadamu, hawakuwa na tingizo na maneno ya watu. Na si kusema hawakuwa naambiwa, walikuwa naambiwa tu kama wewe. Kile walikuwa wanafanya ni hesabu. Mwenye aliniambia anaongeaga uongo, wanaona Mungu hawezi ongea uongo. Hiyo ni point number 1. Wanapata mahali pa mawe ya kushikilia. Wanaangalia mahali pengine, na Mungu huyu aweza shindwa na kitu yoyote. Wanaona hata anapasua bahari ya Shamu inakuwa barabara. Sasa hivi vitu vingine kwa watu tulikuja watu chukua ni duni. Tusauti kwa watu, hata kama ni kwa wazazi wanaona hizi utu tusauti. Wanakuja mahali pengine ati Mungu akatengeneza jangwa, kisima ya maji ikachibuka. Ni Mungu. Sauti za watu zikikuja, sasa mtu anakuwa ako stable. Amesimama kama askari mzuri. Ndio maana alisema kwamba Mungu anapenda mtu asimame kama askari na miguu miwili. But washiriki Kristo wa Kristo mahali wanapotelea ni kusimama hivi. Mama yangu, sister yangu, mume wangu, bibi yangu. Mungu amesema niende nikahubiri. Mimi sasa nami nimeanza kufikiria watoto, bibi. Sasa Mungu hapendi hivyo. Mungu anapenda mtu anaambiwa ni kuenda ingine, Mungu ataruda, ataweza kulinda ama ataweza kuchunga. Sasa Wakristo wanapotelea hapo. But baba yetu wa imani ambapo ni Ibrahimu, yeye alipoahidiwa alifanya hesabu yote na akajua mimi na hesabu yangu nataka kupata A. Maneno ya C na B akaondoka akapata A. Watu walipokuja kutigiza A hakutigika, lakini usiniambie hakutigizwa, alitigizwa. Kile kilituma asimame na apate alama yake ya A ni kuwa yeye alijua mwenye alimuahidi nitapata A. Yeye ni nani? Yeye ni muweza, yeye ni Simba wa Yuda. Hapo ndipo unakuta yeye hakutigika. Heri Mkristo yule, heri muombezi yule, heri nabii yule, heri apostol yule, heri bishop yule, heri muimbaji, heri muombezi, heri asha mwenye anayesikiza sauti ya Mungu na kusimama ndani yake. Huyo ndiye ataweza kwenda mbali, kwa sababu ataweza kumezwa na mambo ya dunia, sababu yeye anaweza kuelewa mwenye anayesema ni nani. Heri mtu yule atapata ufahamu wa kuelewa uwezo wa Mungu, wa kuelewa mamlaka ya Mungu, wa kuelewa Mungu anaposema jambo. Si mwanadamu akose kuitimiza. Mwanadamu anaweza kuambia kitu akose kuitimiza na sahau kuitimiza. Mwanadamu anaweza kuahidi ahadi na akose kuitimiza na akasahau. But Kristo Yesu hawezi sahau. Neno lake inasema, Biblia inasema vizuri, neno la Mungu haitokagi juu mbinguni kama haijapitishwa na ikapigwa muhuri. Stop. Unajua kuna kitu ambao hamjuagi. Maneno hayo unasikia Mungu anasemaga kabla itoke juu mbinguni inachunguzwa, inapigwa stop. Lakini sasa wewe mwanadamu kabla ukubali iko na stop, unasumbuka na maisha na hakuna kitu unajisaidia nayo. Kile unajisaidia nayo ni kujiletea magonjwa ya tumbo. Hiyo ndio faida uko nayo. Kile unajisaidia nayo ni kuongea Kiingereza kwa sababu umesoma ya upusi. Kile unajisaidia nayo ni kuongea tu, yaani ni kufaa tu, ulike tu, hakuna kitu kingine unajisaidia nayo. Na hata huwezi ongezea kitu. Unaona Mungu aliambia mahali pengine mtu anaitwa Ibrahim, Ayubu, fanya hivi sababu unaonekana unajua sana hiyo mdomo yako, kielele hiyo yako, jiongeze kanywele kamoja. Ayubu akaona hii. Aliambia vizuri, jiongeze kanywele kamoja ndani ya kichwa chako ukaweke tukuone. Ayubu akaanza kutingika. Mwanadamu hakuna kitu kingine unakuwa nayo. Nikufiche.
Hakuna kitu tunakuwa nayo sisi. Ni hiyo tu, hiyo tu, hiyo tu. Naweza kuwa hapa duniani unaonekana sana, but mbinguni hujulikani. Wewe kuwa hapa duniani unajulikana sana, unatambulikana, but mbingu ijui kuna mtu kama wewe. Hata kama inajua kuna mtu kama, hata kama inajua kuna mtu kama wewe, haikuwezi kukusogea, haiwezi kukaribia, haikuelewi na haikufahamu. Inasema sikujui. Sikujui. Heri mtu yule anaposikiza sauti ya Mungu, sauti zingine zikikuja anajishikilia tu pale pale pale. Ibrahimu alikuwa anasikiza hawa watu vizuri, lakini anarudi anasikilia Bible. Najua kuna mmoja aliyenena ndani ya hii Bible na yeye ni uzima wa milele. Anakaa anasikiza watu, anarudi kwa Mungu. Anasikiza watu, anarudi, anaona. Lakini huyu ndiye anaweza. Anapima nguvu za hawa na anapima nguvu za huyu ndiye nguvu zangu zote, mamlaka yangu yote, uhai wangu wote, kutembea kwangu, anaishi hapo. Acha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako. Mwenye hapo isikiza, mpe ufahamu, mpe kuelewa kwamba wewe ndiye yote juu ya yote. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Wewe ni Alfa tena Omega. Wewe ni Jehova Elohim. Wewe ni Jehova Rafa. Wewe ni Baba wa milele. Wewe ni Mungu mkubwa. Wewe ni Mungu wa yote. Wewe ni Mungu juu ya zote. Wewe ni Baba uliye hai. Wewe ni Baba unenaye. Wewe ni Baba utendaye. Na wewe ni Baba juu ya dunia yote. Wewe ni Baba juu ya dunia yote. Wewe ni Baba juu ya taifa yote. Wewe ni Baba juu ya dunia yote na juu ya wafalme wote wa dunia nzima. Bwana, tunakuinua, tupe ufahamu wa kukuelewa kindani, tupe ufahamu wa kukuelewa Bwana, jinsi utakavyo tutende kazi. Tuondolee roho ya kuzoea sauti yako, tuondolee roho ya kusahau uwezo wako na mamlaka yako. Bwana Yesu, karibu ukatawala, ukatusaidia na ukatumulikia. Sifa ni zako kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini.
Amen.
Amen hadi amen. Jehova sana pamoja nanyi na walinde. Thank you.